Hiyo mambo tulimaliza. Mtoto ni wangu. Na nilisema hapa na nirudia, ndugu yake amejua mtoto ni yao, ndugu yao. Sasa mtoto ule anakaa na yeye ni mama yake, sababu mtoto mdogo anafaa kaa na mama yake. Ni sababu mama yake hayuko na alikuwa anakaa na kijana yangu, yeye alee ndugu yake akae na yeye. Mimi ndio mtoto anapelekwa wapi?
Mzee, simamia hapo kwanza nijibu mzee.
Kwani shooting home?
Mzee, mtoto anakaa na mama yake, si ndio? Naomba mama yake hapatikani, sijui penye yako. Naomba uchukue huyo, utachukua huyo mtoto, after hivyo wewe ndio utafute mama yake penye yako, sawa?
Mtoto ndachukua nipeleke wapi?
Upelekee mama yake vile unasema hivyo.
Mtoto kwa sheria, according to the law, mtoto wa miaka chini ya 18 anakaa na mama yake hivyo, familia yake.
Haya, fanya hivi.
Wewe ukae na ndugu yake bwana, ukae na ndugu yako.
Fanya hivi, fanya hivi. Stano, naomba utuambie siku yenye huyu mtoto, siku yenye tukuje hapa tupatane kwa show, nikuje na watoto. After hivyo mimi nakuomba mzee, kama unataka mtoto aende na mama yake, naomba utafute Irene penye yako. Umlete siku yenye tunakuja kwa show kupeana mtoto, tupeane.
Mambo ya Irene tuongee hapa. Mimi chenye naomba ni request nasema wewe ukae na ndugu yako kwanza.
Na usiniweke gharama mimi nilinde.
Ukitaka msaada nitakuja na kakitu na kupea usaidie hapo.
Siwezi.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pastor Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, this is PASTA SHOW, the most beautiful channel, and of course, the home of bangers. We are once again here because you know what happens? It's handing over one of the most awaited episode. Ndio hii hapa hivi. Kwa haraka tu, the group is big, lazima tuanze tu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tuanze huku.
Hey everyone, I'm Steffi.
Naitwa Kinyi.
Kush, the sister to MCA.
Able viewer hi, MCA Kelly.
Mimi ndio naitwa Frank.
Hi, Violet.
Mzae Baba Frank.
Hello guys, naitwa Gertrude.
Asanteni sana. Mzai. We are here because of just one agenda. Handing over, lakini I'm not the person who is handing over the mic, eh? Wacha nimpe mwenye ana hand over the mic. Step by step tupeleke vizuri. I know it's a hard decision you are making, lakini sometimes it's good to make bold decisions like this rather than to make yourself one day find yourself in a quagmire or in a pit that you never get yourself out. Have this mic.
Stano, mi nashukuru mahali penye umenifikishia, nishajua ukweli. Watoto wenye niko nao sio wangu, na wazazi wao nishawajua kama baba ya watoto. Mi nataka kitu yenye naweza omba saa hii, mahali penye nimewalindia, huyo mwingine wa miaka 3, huyo mmoja na nusu, nimejaribu Stano kuwalinda na sio wangu, na mpaka saa hii hata vile nikipeana bado nawapenda, lakini nataka sasa kila mtu achukue mtoto wake. Ule mwenye alikuwa anajiita dad wangu achukue hata wake. MCA abebe mtoto wake, hata yeye nimpatie. Kila mtu abebe majukumu zake, hata mimi nianze kujipanga zangu.
Ukihand over itakuwa ni vibaya sana kama sitauliza hii swali, eh? Where is Irene? Kwa sababu Irene was supposed to be here.
Naweza kuambia Stano,
Sababu as they know the rules of the land, eh?
Right now, you can never get away a kid who is under 8, I don't know if it's under 18 or 13 years, from a mother. Lazima akae na mama if the mother is of sound, of effort. Kama ako in a position to kulea mtoto, anafaa kuwa ni yeye analea mtoto. Lakini saa hii as we are speaking, it's almost 2 months na watoto wamekuwa na wewe.
Stano, mi ndio niko na watoto, na kitu ninafanya na kuambia nipeane babao wachukue watoto. Huyo Irene mwenye unaniuliza, nimekaa muda tujaonana na yeye. Irene mimi niliamua kumpatia virago zake zote. Na hiyo siku ukiona mwanaume anakupangia kila kitu yako uende, anakuanga ashachoka na yeye. Sasa mimi nilichoka na Irene, nikampea kila kitu peke yake. Watoto ndio nilibaki nao. Na kuanzia hiyo muda yote Irene anakuja show, namuita kidogo kidogo hivyo, tunakutania kwa show hapa, na hivyo ndio akapotea. Mpaka sasa hata ukiniuliza sijui kama ni hao wote wanaweza jua penye Irene yako, lakini mimi sijui hata kidogo. Sasa nimeona hii muda yote kutafutana na Irene, sijui nifanye nini, siwezani nayo. Na kitu kingine nikaona Irene hata nikimwachia hawa watoto, nikimwambia Irene kuja uchukue hawa watoto, baadhi hiyo ni kutesa watoto. Sababu Irene anakaa ni ule mtu wa kurukaruka. Hawa watoto wataenda kutupwa tu mahali fulani, naye mwenyewe anaishi place nyingine. Unaona? Akuja apatie majirani fulani hapa, nikalie na hawa watoto, naye ako mahali fulani, watoto wateseke. Sasa badala ya kufanya hivyo, si afadhali kila mtu achukue tu mtoto wake, nipeane tu mtoto wake. Si ati napeana kiu nini kwa giza, si ndio? Yeye inaweza peana life life hata time yenyewe. Sasa naongea hivi, sijakuja nao. Lakini sasa nataka muda ifike, bora wakubali tukutane nao tena. Sasa nikuja na watoto, kila mtu nimpe. Kila mtu mtoto na bagi ya nguo zake, kila hivyo tafadhali. Lakini Irene tusimweke hapa ati tumpatie watoto. Hiyo ni kutesa watoto.
Kuna swali lingine pia watu watakuwa wanajiuliza, eh? Are you expecting any compensation from these two parents? Firstborn na the parent to secondborn. And if yes, how much are you expecting from them?
Hapo naweza kuambia, unajua kama ni kuongea watu wataongea, fanye nini? Mimi hiyo sitaki kujua. Na hata sitaki kama hao wenye hiyo yote muda yote yenye nimekaa na hao watoto, hata sitaki kitu yote wanipatie. Mimi Mungu atanisaidia tu kivyangu. Mimi wacha niwapatie, kila mtu akae na damu yake. Hata mimi niweze nijipange, nijue hata mimi nitafute. Ama ule wangu mwenye nilizaa kitambo huko, hata sasa nimtafute nikuje nikae na yeye. Unajua sasa mwanaume mwenzangu ndio ananilishia na mimi nalishia wengine. Sasa naomba hata mimi hao niwatoe waende kwa wazazi wao na mimi nibaki na hata wangu nimlete. Tafadhali njia zinaweza funguka. Hata kama ni kazi ya mjengo nitoke nipate kazi kingine kazuri kenye kako soft soft at least. Na silipishi mtu yote ati aniambie oh, sijui nimwambie wewe miaka yako 3 nimekaa na mtoto wako kuanzia yeye hivi nimetumia around 80,000 sijui ngapi. Hiyo sitaki. Naomba tu nimpatie mtoto wake. MCA nimpatie mtoto wake. MCA ni mtu wa pesa, lakini hata yeye nimpatie tu bure hiyo. Simdai kitu yoyote.
Haya. Let's now get to the difficult part of life. Inakuanga ni kumove on, especially for the kids. I'm really feeling for them. I myself as a person. Wamekuwa wakijua wewe you are the dad, you are the person mwenye wamejua for the longest time ever. Wamekuwa wakijua I have a brother, I have a sister. Wamekuwa wakikaa pamoja wakijua this my bro, this my sis, tunachezanga pamoja.
Yeah.
Now they are getting to a very different phase of life ambao they have to kutenganishwa. Do you think these kids will ever recover? Do you feel for them? If inakuanga ngumu kwa mtu mzima ku move on, what about the kids?
Stano, mi wacha nikwambie. Unaona hawa watoto vile tumekaa nao hiyo muda yote washanizoea. Na hata mimi vile ile nyumba nishazoea watoto, napeana tu, lakini kuna vile kuna ka Kuna vile nitakuwa tu bwa kwa nyumba. Lakini kulingana na wazazi wao ndio hao wanikubali. MC anakubali mtoto wake anataka kuchukua. Yeye mwenyewe ajue vile ataenda kufuga. Babangu ndio bado anarusha rusha mdomo, sijui ati oh my brother, sijui ni mimi nilinde tu nini, lakini naomba nimpatie hata yeye mwenyewe ajue. Kama ako na mpango wa kanda hawezi apeleke huko, kama atapeleka kwa boma akae na yeye hivyo. Kwa sababu mimi hata kitu yenye iko kwa boma sitairudi. Kulingana na vile mzee alinifanyia. Siwezi rudi kwa hiyo boma na siwezi jenga nyumba hapa ati nijisettle. Unaona? Nataka kuifanya bidii, niombe Mungu wangu anisaidie nipate pesa, nikanunue kashamba hata kama ni Ukambani ama place ingine, lakini niishi kivyangu sasa. Unaona? Sababu nishajua mwenendo yenye huyu mzako nayo. Unajua mimi nikitafuta natafutanga kasubaru subaru hivi. Nikileta tena mzara kachukua. Sasa hiyo tabia ndio nimeona siwezi. Wacha ninunue shamba mahali pengine
Wacha tuwape nafasi wazungumze.
nijipange. Na hata ndio nilikuwa nakwambia mwisho, hawa watoto siku yenye naleta kuwapatia sasa kabisa nikuje na watoto.
Tuanze na mzee.
Naomba Stano utafanya hivi. Si utakuwa ushajua kila mtoto huyu ni wa babake, ni huyu babake ndio huyu. Mimi kitu nitafanya nitaacha hawa watoto hapo. After hivyo nitoke kama mwenye naenda kununua kitu na niende kabisa. After hivyo huyu achukue wake, hata kama atapiga nduru achukue akinwa waende naye. Sababu hao watoto watatoka kama niko hapo ati MC achukue wake atoke na yeye. Itakuwa ngumu. Utasikia nduru nduru mpaka watu watafikiria wanaiba mtoto. Sasa hivyo ndio kitu ninaweza fanya. Na itakuwa hivyo. Ndio tujue sasa hivyo. Wacha waende wakilia tu hivyo, lakini nishamalizana nao.
Ya. Naonanga Mwingereza anasema call a spade suspect. Hii mambo tutaongea sana. Makosa imetokea na imefanya nini? Ama maji ikimwakika iwezi chotwa tena sababu imeingia ndani ya mchanga, si ndio? Ikimwakika isole. Hiyo mambo tulimaliza. Mtoto ni wangu. Na nilisema hapa na nirudia, ndugu yake amejua mtoto ni yao, ndugu yao. Sasa mtoto ule anakaa na yeye ni mama yake, sababu mtoto mdogo anafaa kaa na mama yake. Ni sababu mama yake hayuko na alikuwa anakaa na kijana yangu, yeye alee ndugu yake akae na yeye. Mimi ndio mtoto atapelekwa wapi?
Mzee, simamia hapo kwanza nijibu mzee.
Kwani shooting home?
Mzee, mtoto anakaa na mama yake, si ndio? Naomba mama yake hapatikani, sijui penye yako. Naomba uchukue huyo, utachukua huyo mtoto, after hivyo wewe ndio utafute mama yake penye yako, sawa?
Mtoto ndachukua napeleka wapi?
Upelekee mama yake vile unasema hivyo.
Mtoto kwa sheria, according to the law, mtoto wa miaka chini ya 18 anakaa na mama yake hivyo, familia yake.
Haya, fanya hivi.
Wewe ukae na ndugu yake bwana, ukae na ndugu yako.
Fanya hivi, fanya hivi. Stano, naomba utuambie siku yenye huyu mtoto, siku yenye tukuje hapa tupatane kwa show, nikuje na watoto. After hivyo mimi nakuomba mzee, kama unataka mtoto aende na mama yake, naomba utafute Irene penye yako. Umlete siku yenye tunakuja kwa show kupeana mtoto, tupeane.
Mambo ya Irene tuongee hapa. Mimi chenye naomba ni request nasema wewe ukae na ndugu yako kwanza.
Na usiniweke gharama mimi nilinde.
Ukitaka msaada nitakuja na kakitu na kupea usaidie hapo.
Siwezi.
Mtoto wewe kaa kama ndugu yake kwanza. Mtoto mimi bado natembea ndugu kijana wangu. Sasa natembea huku, wasee waone mtoto nitaweka wapi?
Mzee, wacha nikwambie kitu ya mwisho.
Kwani kuna shule ama nitapeleka shule
Stano.
Ni kijana ama ni msichana?
joto? Ni kijana.
Kijana.
Akae na ndugu yake.
Stano, wacha nikwambie.
Chukua mtoto wako baba, wacha kupea bradhangu gharama.
Kidogo.
Si hata we
Ha?
achukue mtoto wake, nini anapea huyo gharama na kuna stress za kwake.
Wewe ni sister yake.
Pia we chukua wako. Ndio tujue ni brother yangu, chukua wako.
So sister yake kaa na yeye. Sister yake wewe kaa na yeye.
Siku yenye ulikuwa unamtafuta, chukua mtoto ule.
Wewe si ni sister yake Akinyi?
Huyu pia talea wake.
Si ni sister yake. Basi kama akae na Frank, akae na Akinyi.
Sister yangu mgani? Kwani mimi nilimtafuta?
Akae na Akinyi.
We kaa na mtoto wako.
Mtoto utapeleka wapi?
Cha kupea nani Frank majukumu za nini yenye fai. Chukua mtoto wako.
Wewe leta mtoto, tutajua vile utafanya.
Ya?
Alete mtoto, tutajua vile utafanya. Kama nitapeleka children home.
Si ndio tujue mnataka kupeleka children's home?
Sasa so wanasema chukua mtoto. Mtoto tuwezi tupa kwa barabara. Mtoto ni nguo, utapeleka soko uuze. Mtoto sio nguo. Kama Akinyi sister yake amekataa kukaa na yeye, brother yake amekataa kukaa na yeye.
Stano.
Sasa Nitachukua.
Unaona
Vile mzee anasema nimletee mtoto alafu apeleke huko. Wacha nikwambie Stano, hata kama mtanitusi mimi ni mjinga ama watu wote wataniambia Frank ni mjinga, badala ya huu mzee kupeleka huko, mzee kama unajua uko na chance nikileta huyu mtoto unataka kumpeleka kwa children, wacha nikae na huyu mtoto afadhali.
Mtoto sio nguo.
Nibaki tu na yeye. Nikuwe tu namsaidia tu. Ni ile tu nikuwe naishi na yeye.
Amefanya mzuri kijana.
chukua mtoto amefanya mzuri ya nini?
Hata nikiishi Ukambani,
Unaona
Wacha
nikae tu na huyo
Frank
akae na ndugu yake.
mtoto.
anafeel aje saa zile na mtoto?
Kushinda kupeleka huyo mtoto huko.
Wewe nao unaogopa karama kulinda ndugu yako.
Ana feel aje saa zile ako na mtoto, akiangalia huyo mtoto nini ana we chukua mtoto.
Hata hiyo mari ningepunguza kidogo, hiyo mari ningepunguza kidogo. Mungeniletea kidogo niseme ingine nimekata kwa kulinda ndugu yako.
Unajua kulingana mi sura ndio mbaya, lakini roho yangu ni safi. Kama unajua mtoto utampeleka huko, wacheni tu basi nikae na huyo mtoto Stano.
Umefanya mzuri kijana.
Hata nikienda kuishi Ukambani, na hiyo kitu itatoka tu kwa roho, nitanyamaza tu, lakini mimi mwenyewe ndio nitajua. Na kuna siku yenye nitaiambia huyo mtoto ati sijui babake ni hivi na hivi na hivi. Nimekubali afadhali nibebe kushinda aenda arushe mtoto apeleke mahali fulani.
Huyo kijana bado mdogo. Kana na kijana ndugu yako miaka 3 bado mdogo. Bado mdogo sana.
Yeah? Ati afanye nini?
Akae na ndugu yake. Miaka 3 bado mdogo sana. Tangu afike 18 years. Mimi nitakuwa na ngapi? Nitakuwa na 8 years.
Stano, acha niishi na huyo mtoto basi.
Nitakuwa na 8.
Huyo acha niishi na yeye kijana huyo.
We.
Huyu mwingine wa MCA ndiye achukue. Lakini huyo acha niishi na yeye. Hata kama ataniuliza sister yake ameenda wapi, lakini acha tu niishi na yeye.
MCA.
Kushinda mtoto aenda atupwe mahali fulani.
Kasichana kako ni kama mwaka mmoja na nusu. Kama tapa. Na kuna swali bado hujaini jibu, na mpaka wa leo najiulizanga maswali. Najua saa zingine naendanga nakosa usingizi juu ya maswali hizi zenu. Nakaanga hivi chini najiuliza, Rio alituambia mlipatana mwezi wa pili na Irene. Na huyo mtoto hii, kama ingekuwa ni ukweli huyo mtoto sasa angekuwa 1.5 years. Although zote niacha kujiuliza maswali mingi, tupe njia, the way forward.
Okay, asante kwa nafasi hii Mr. Stano. Na mimi nashukuru ndugu yangu Franco kwa ile hatua ambayo amechukua. Naona amekuwa mtu ambaye amejikalisha mkutano na akajua kwamba anakaa na mtoto, kama anadai mtoto ni wangu ama ni wangu, anakaa na yeye kimakosa. Kwa sababu mtoto ambaye ako below 18 anaweza achiwa baba. Sawa?
Anaweza achiwa baba mama akikufa, ama akuwe mwenda wazimu.
Only that if that is the case.
Ama awe
Lakini mtoto mwenye mama yake ako hai na ako below 18 anaweza achiwa baba. So mimi nashukuru Franco kwa kuamua kuchukua hii hatua kuniletea mtoto. Na hata hivyo pia amesaidia kwa mtoto 1.5 years bado hajaanza kumsoma tabia zake mbaya mbaya hizi. Sasa ni heri acha akuje kwa babake nipate kumlea na maadili yaliyo mema. Sawa sawa.
Kwa hivyo unachukua mtoto.
Mtoto naenda kuchukua.
Utapeleka wapi? Huyuko nyumbani?
Si niko na kwangu bwana Stano.
Ushapata kwingine?
Niko na kwangu.
Ushapata kwingine?
Hapana, niko na kwangu, niko na boma. Niko na boma. Nampeleka kwangu nyumbani.
Kasichana kama mwaka moja na nusu.
Ndio.
Ushawahi kaona?
Ndio nangoja handover nionane na yeye.
Haukumwona hadi mkifanya DNA?
Wadie na kupileta. Wale mtu akapima na wakatuambia iko hivyo.
Naona bibi yako anataka kuzungumza.
Ati umesema unampeleka wapi huyo mtoto?
Mtoto anakuja nyumbani kwangu.
Wapi?
Kwangu.
Kwako wapi?
Kwangu, kwangu, kwangu nyumbani.
Kuna nyumba ingine tofauti na gani?
Kwangu nyumbani, kwa boma penye tunakaa. Ndio penye mtoto anakuja.
Mnakaa. Huo mtoto nilisema sitaki kumuona.
Hautamtaka jue si mama yake, mimi ni baba yake.
Mimi alafu kitu cha kwanza, huwezi ambia mwenzako ako na tabia mbaya wakati wewe ndio uko na hizo tabia zote zenye unasema. Eti unasema ati mwenzako ako na tabia mbaya wapi? Akikubebea mzigo, akikuficha uchi.
Haja nibebea mzigo ndio huu niko na uchukua sasa nauleta.
Wewe unasema ana tabia mbaya za kazi gani? Hata una haya ukisema hivyo. Eti wacha nimchukue hata ndiye asijifunze tabia mbaya, asijifunze tabia mbaya gani? Wewe kwako wewe waonyesha watoto wako nini?
Mtoto anakuja. For your information.
Hakuji. Hakuji. Hakuji huko kwangu.
Mtoto anakuja.
Stano, huyo mtoto hakuji kwangu. Haezi ingia bomani kwangu. Full stop.
Namuona Kusha anataka kuzungumza.
Steffi, hakuna chenye utasema hapo. Damu yetu haipotei. Mtoto lazima akuje. Na kama ni vigumu pia, Mpaka wao wako na plus huyo wa Frank nabeba wote. Kama kwa hiari yako kubali watoto waingie. Juu kama mtoto hataingia na wachukua wote. Hata ule ulizaa juzi namchukua.
Mi hata siogopi kwa sababu unaona aibu zenye nishaona hapa. Hii yako ni kidogo. Hii yako hainitingishi kabisa kwa sababu wa mtoto haingii. Ule ako na watoto wake nilisikia. Huyu mwingine alikuja ako na huyu alinikana kitu cha kwanza hapa. Sasa msijifanye mimi nina roho ya mimi roho yangu ni viazi kikanyagwa hivi na bofia. No, hata mimi ni binadamu. Na huo mtoto aingi kwangu my friend, katengeneze kwako.
Mtoto anaingia.
Hata ingia.
Kuingia ataingia.
We kwanza hata sijui unaongea nini juu hakuna mahali unaenda kulala.
Na si tafadhali ataingia.
Sijui mahali unaenda kulala. Huko hiyo boma wingi.
Hiyo nyumba hiyo. Hiyo nyumba hiyo ndo tunalala mimi na wewe.
Hai, hautaingia.
Tunaingia sisi wote.
Hautaingia.
Frank, hata ikiwezekana mtoto mlete leo. Tena hata saa hii leta mtoto, tunaingia wote.
Hamuingii.
Tunaingia sisi sote. Unaona yule mtoto babake pamoja na mimi.
Hamtaingia. Hey, hataingia.
Kuru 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 mpaka ndani.
Hataingia.
Tunaingia.
Hataingia.
Kuingia si tafadhali na si kesho, ni saa hii.
Si ni mimi niko.
Kwani kesho?
Ndio tunataka tuone.
Ni saa hii saa hii.
Hai.
We.
Ha. Haingii.
Sasa ukianza kupingana hapo mambo na mtoto aingie aingie, na bado kuna zingine ziko. Na sijatoa uamuzi. Huyo mmoja nakubaisha. Hawa wawili ndio tena. Mambo dada.
Poa sana.
Nasikia wewe ndio dada ya MCA. Mimi ndio nimezaa naye watoto wawili. Najua unijui. Niko watoto wake wangapi? Wawili, wasichana wote. Na mimi venye nimesimama hapa kwa studio, venye yeye anasema anakana watoto, hivyo ndio amekana bado MCA saidie watoto wangu. Mimi sijui huyu mtu wako boma kufanya nini. Sijui huyu ni wa nini, ni wa kazi gani. Mtoto anakuanga innocent, mtoto anaanga ubaya. Hata baba wakifanya maneno huko, sisi wa mama tuwezi kataa mtoto. Juu mtoto unaweza fanya jambo lolote, lakini lazima umtunze nani? Mtoto. So akiteta hapo, hata mimi kuna wangu wakoko wangapi? Akikubali tunamwekea bado mizigo azibebe.
Leta wote. Mimi nimesema niko hapa kwa ajili yenu. Leteni wote.
Umesema napiga makelele. Umesahau juzi ndio ulikuwa unapiga makelele, ulikuwa umewaka mpaka ukanifanya mpaka nikaonekana kama dasta. Ulikuwa hujui attend itakuwa hivi, si ndio? Ngojeni niwaambie, mimi si mbwa na mimi si kiziwi, sikuwa nasikia ama sikuwa naona. Hamwezi nizalilisha alafu tena mnaniletea watoto. Kwani mmefikiria mimi niliokotwa mahali? Hao watoto hawaingii. It's either mfuate procedure my friend, haingii. Dada, hataingia mama. Hataingia. Sifikirie mimi ni mjinga, mimi si mjinga, hawataingia.
Kwa hivyo hivyo ndio nasema.
Unajua wewe umekuja umepata kama kumeanikwa, umepata kama mambo ya ishari yaliharibika kitambo mama.
Na ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa.
Na huko kama utakuja basi yatengeneze kikamilifu.
Ndio maana niko hapa na watoto, damu yetu haiendi mbali.
Hai.
Damu yetu haiendi mbali.
Tengeneza vizuri, usikuje na moto kwa sababu ndugu yako ni hakuna.
Tano organize watoto waletwe wote. Tena waletwe wote kani leo.
Wako.
Wote wanaingia nyumbani.
Atajua jui.
Wanasemanga asante ya punda ni teke. MCA. Hata ni mtoto wako ni ule mdogo kabisa. Na ushanichafua roho. Ushanichafua roho. Kwa sababu mimi nimekulindia mke kama hako na mimba yako. Nafikiria vile mlikutana ukampatia mimba, hiyo gharama yote mke akaniwekea. Pesa clinic wapi wapi ameniwekea kila kitu. Subiri kwanza, wacha kuweka chini nini kichwa kama mtu mwenye ujielewi. Kila kitu akaniwekea. Wakati vile huyu mtoto alizaliwa, nikasimamia kila kitu. Saa hii mtoto amelelewa, amefikisha mwaka moja na nusu, hata na upuzi tena miezi ndani. Lakini saa hii unaniambia mimi nitafunza huyo mtoto tabia mbaya. Unataka nikupe mapema kama uende wewe mwenyewe umfunze tabia zako mzuri, si ndio? Stano, naomba kikue kubaya, hata watu wanichukie, mtoto wa MCA naye ipende isipende, namletea mtoto wake mwenyewe akae na yeye.
Wakati naomba nikuulize swali.
Huyo nakuletea.
Wakati mlikutana na Irene, ulijua kwamba ako mimba? Na ukamuuliza hiyo mimba ilikuwa ya nani?
Hiyo swali leta nikujibu swali yenye unaniuliza, unakaa kama mtu mwenye hujaienda shule.
Ulimuuliza?
Unasikia? Nilikwambia Irene nimekaa na yeye miaka 8. Nikioa Irene alikuwa hana mtoto yote. Unasikia? Irene mwenyewe mchezo zake amenichezea.
Kidogo, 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 kidogo.
Sikiza. Sikiza wewe. Sikiza. Irene amezaa mtoto wa kwanza kama ako kwa ndoa yangu.
Wewe kama ulijua ako na mimba, mbona ulikuwa unakubali kulea mimba yenye si yako?
Wa pili amezaa. Mimi sikuwa najua.
Sasa unaona?
Nimekuambia sikuwa najua, watoto sio wangu.
Kumaanisha wewe, kumaanisha wewe you are not responsible.
Nimejua baadaye. Stano hata ndiye amenisaidia. Na nimewasaidia wale watoto, hata nikiwaleta hapa wameng'ara vizuri. Wamekaa vizuri. Wacha vile wewe umekonda hivi.
Unawezaje lea mimba yenye si yako?
Watoto hata sikuwa najua. Sawa, nakubali makosa.
Sasa makosa ni ya nani?
Mimi nilijua mimba ni yangu sababu nimekaa na huyo mke kwa nyumba.
Makosa ni ya nani? Makosa ni ya nani?
Ongea tu vile unaona.
Sina la kuongeza, sina la kutoatoa.
Ongea vile unaona.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Wako Gertrude anapelekwa wapi?
Mimi vile naona, si unaona, si hata umeona tu ameruka tu kaa babake. Unaona babake mti matunda yaanguka.
Baba anaingilia wapi na wewe?
Matunda yangu.
What's up, what's up, what's up, watu wangu? Another clean one from Mzungu. Stano nataka a big machine below 3 million na nataka iwe ni mwenye alikuwa na handle ni mtu kiafu. Of course, hii nayo the person mwenye anaiown is a mzungu. So the car is ready for viewing. You just call this number, naenda na kupeleka kwa mwenyewe, you view the car, you pay, una home na logbook, alright? The car ukisikia ni ya mzungu, definitely you know mwenye amekuwa kihandle, the care has been there, alright? So the car is ready for viewing. The car is actually located in Westlands. Unaenda pale hivyo na kupeleka mimi mwenyewe, you view the car, then mwisho una home logbook. Sawa sawa, nipigie hii namba iko hapa hivi down below. And of course, you remember, I'm your best broker. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.